Ni msikitini. Kwa mara kwanza ndio umeingia kanisani sasa.
Ndio nimeingia kanisani.
Sasa imani imekuwaje toka asubuhi huko hapa? Imani inakuwaje wakati wewe umezoea kwenda labda msikitini dakika 2 umeshaondoka? Kwani umekuwa na imani ya kukaa kwamba hii humu kanisa hili mimi nakaa tu nisubiri Mungu ataelekeza kule. Unaitwa nani?
Naitwa Fatuma.
Ehe. Imekuwaje kwa na imani hiyo?
Mungu tu kaniambia nije hapa toka asubuhi kwa yaani nimefikiria
Toa sauti.
toka usiku, nimefikiria kuja hapa kulingana na matatizo yaliyonikuta. Nimeshahangaika sana tokea mwaka jana mwezi wa 8 nilipata ajali.
Jamani, msikie story ya huyu mama. Mungu ambariki sana. Kwanza. Usijali. Nimempa na nguo binti yangu, nimempenda. Yuko straight ni yani mtu ambaye anatafuta msaada wa Mungu kwa nguvu zote. Ni Muislamu, si ndio? Lakini yuko tayari kumrudia Yesu. Na hajawahi kuja kanisani, lakini yuko straight kwa Kristo. Amekuwa straight kwa Kristo kwa sababu anasema hata aliyemwelekeza kanisa hili amechelewa. Si ndio? Alipochelewa na Mungu kanisa liko wapi, akaona amemchelewesha. Alipotoka polisi akatafuta kanisa, kaja mwenyewe. Toka asubuhi amefika hapa. Hebu leta kitu chako hapa kuonyesha. Ili tutakapokuwa na waeleza waelewe, tutolee simu. So, kunja mguu. Mwangalie binti, uje msikie historia yake. Mwangalie mguu wako unavyofanana. Mtoto wa watu. Nyosha mguu ndio tena. Fika hapo tafadhali. Mwangalie. Tumetoka kwa kesi, kila mtu ambaye kila mtu ana kesi zake. Mwangalie mtu alivyo mzuri, mtoto mdogo, lakini amejifunga, uwezo kumjua kama ana shida kama hiyo. Mama, hebu tuelezee ilitokea nini na mpaka umeamua sasa kumtafuta Yesu. Unaisha maisha gani? Usifiche, Mungu anakutetea. Hebu niambie ilitokea nini mpaka ukapata ilikuwa kwanza kupata ajali hii?
Ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8 mwaka juzi. Nilikuwa naenda mjini kufunga mzigo, niko kwenye pikipiki.
Kwa shughuli gani?
Nilikuwa na saluni Ghana. Nikapata ajali, nikagongwa na gari. Ajali nikaenda Bugando. Kwanza nilianzia Seketule.
Ulipata ajali kivipi? Tuhadisie kwa pandaje?
Nilikuwa kwenye pikipiki naenda mjini kufuata mzigo. Bodaboda akasema hana mafuta, kwa hiyo anaingia sheli kuweka mafuta. Gari za mjini zilikuwa zimeruhusiwa. Bodaboda akaingia ndani pale Ghana ili aweke mafuta, akaingia kwenye uvungu wa gari. Bodaboda hakuumia, mimi ndio niliumia hapa mguuni na goti moja likatoka.
Hebu tuone ile kwa ilitoka. Maana si mtu hapo darasani kuonyesha. Hataki ushuhuda wa kupinda pinda kanisa hili. Ili tujifunze. Mlete dada yangu mbele. Mlete dada yangu mbele.
Seketule wakasema madaktari hawawezi, hadi Bugando. Nimeenda Bugando miezi 2, ikapelekea nikauza kila kitu changu.
Yaani akauza mpaka ili kujitibu kwa sababu hajui haki zake. Tuendelee mpaka hapo. Sasa tunawaambia bima kama hizo, bima wanakula watu ni magari na nini, lakini akwambia dai bima na nini, watu kujua. Kwa hiyo ikabidi aanze kuuza mpaka godoro ili ajitibu. Mwangalie kesi tuambia hapo. Ehe.
Nikauza kila kitu changu kwa niaba ya matibabu. Nilikuwa nimeshawekeza Nyashishi kwa kibanda kangu nikauza. Bili ilikuja 4,490,000. Uwezo wa kulipia nikawa sina, ikabidi niuze vitu vyangu vyote. Trafiki alisema mwenye kosa ni bodaboda, sio mwenye haisi. Kwa hiyo ikawa nimeuza vitu vyangu vyote, nikatoka Bugando nikiwa sijapona. Natakiwa nirudi Bugando kufanyiwa dressing. Nikarudi nyumbani, kodi ya nyumba ikanishinda. Ikabidi nitafute chumba kimoja nipange na watoto wangu, nikakaa pale.
Ulikuwa unapanga nyumba gani ya aina gani?
Nilikuwa napanga Ghana nyumba nzima. Lakini kulingana na ajali niliporudi ikanishinda, nikatafuta chumba kimoja Nyamanoro. Nikawa naishi hapo. Mguu bado unanisumbua, mambo hayaendi. Nikajikuta nimeingia kwenye anasa za dunia, nikaenda kujiuza Villa. Matokeo yake sina nilichoambulia zaidi ya kukamatwa na maaskari, mara nimewekwa ndani, mara nilichokipata maaskari wanachukua. Matokeo yake nikaenda kumwambia rafiki yangu, ndo akaniambia anilete hapa leo.
Nimeamka asubuhi nimemfuata bado.
Useme na jana kwenda kujiuza, si ndio? Aende kuona kama atakula. Akapata 17,000. Yuko ameipata na ndio akamkamata tena. Akasema nimelia mbele ya polisi. Na uzuri kwa anajua wengine wanakuja saloni kwangu. Hebu uliwaeleza nini mapolisi wale?
Kwanza ilikuwa Jumatano nilikamatwa, nikawekwa ndani, nikatoka Jumapili jioni kwa 100,000. Nikatoka jana tena nikaenda nikakamatwa pia. Maaskari nikalia sana, nikamwambia jamani, kama nyinyi mmezaliwa na mwanamke kama mimi, mmekuwa katika mazingira magumu, naombeni mniache. Nikalia sana. Hapo mkononi nilikuwa na shilingi 17,000. Wale maaskari bila huruma walichukua ile 17,000 ndio wakaniachia. Nikarudi ndio nikapitiliza moja kwa moja hadi kwa rafiki yangu, nikafika nikamlilia hizi shida, akasema labda Mungu hapendi huko nilipoingia. Nimeshafanya kazi baa, lakini nilinyanyapaliwa kulingana na hali nilionayo. Kwa hiyo ndio rafiki yangu akaniambia anilete hapa leo. Baada ya kuwa na mizunguko mingi nikamwambia nielekeze tu niende mwenyewe. Ndio nikawa nimekuja hapa toka asubuhi, niko hapa.
Haleluya. Anakuambia hakuna kazi mbaya kama ya kujiuza. Anasema unajipanga, mwingine kuona kama miguu hiyo biashara ipo. Mwingine acha kupeleka wala hakulipi. Si ndio? Wengine wanaambulia matusi. Anasema sasa naambulia biashara ilipata kama hiyo 17, polisi wenyewe umeipitia. Sasa na nyumbani mtoto wako umesubiri sasa niende mama nimetoka kazini. Yaani aliongea mpaka kusema analia sasa na mimi nimetoka kaza kunilenga. Anasema nilikuwa na maisha yangu mazuri. Napanga nyumba kubwa na nini. Na mimi haya mambo hayakuwa kujua sio kwamba napenda. Sasa watoto wanalia ndani mimi niwape nini? Nasema asubuhi nimeambia mapolisi maneno, naambia mnanijua na mimi kwa maisha kama ya kwenu. Sio kwa anasema mpaka nimelia, nikataka kama kuzimia na sina namna hiyo. Na ndio ametoka kutoka kazini. Na ameweka ndani. Kwa hiyo asubuhi katoka gereza polisi anataka sasa Mtume Paulo. Watu wa Mungu. Ni kesi ambazo unaweza kufika sehemu una jam. Hayo mengi naeleza hapa mbele silaha na wakati nasema mimi nayo mengine nayamezaga mwenyewe huko juu. Kwa madhabahu hii. In the mighty name of Jesus. Fire! Fire in the name. Kwa jina la Yesu Nazareti. Wewe jini la uharibu maisha. Jini la kata. Jini la kiume. Unachafua maisha yake. Unachafua tabia zake. Unachafua mwili wake. Fire! Mwache, mwache. Fire! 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 Kwa jina la Yesu Nazareti. Moto kwenye kichwa. Moto kila sehemu. Kwa jina la Yesu Nazareti. Fire! Kwa jina la Yesu. Achilia maisha yake. Achilia miguu yake. Achilia miguu. Roho ya kwenda kujiuza na kwenda uzinzi. Out! Fire! Fire! Fire in the name. In the mighty name of Jesus. Hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio nyumba ya ukahaba. Out! Fire in the name. Be free. Asante Yesu. Baba nakushukuru. Jehova nakushukuru. Mungu wa Ibrahimu na Isaka nakushukuru. Mungu wa matendo makuu nakushukuru. Na kuosha kwa damu ya Yesu mwanangu, kuanzia leo dhambi zako zote nimezifuta. Uzaliwe upya ndani ya Kristo. Asante. Mungu. Come here, please. Come here. Sister, nini? Mwache mwache wewe. Kuna nini tena? Kuna nini?
Narudia kila siku. Serikali ichukua wachungaji wa kweli, mitume wa kweli, manabii wa kweli, wapeleke magerezani, watu wengi wataachiwa. Hakuna mtu anayependa kuwa mke wake yeye, anayeua mume wake au mtoto. Hakuna unaona kama hapo. Ndio sasa ndio mjadala unaanza kujirudia hapo. Kwa hiyo kuwa na naye chua, nilikuwa na naye mimi nilikuwa na kile kitu ndani. Na mimi kiana na huyu mama mtume naye anaanza. Na mama mtume akianza na wewe, yaani unakuta nyumba inaharibika kwa sababu ya vitu kama hivyo. Binti, imekuwaje, kuna nini? Imetokea nini kwanza? Na mbona una machozi na machozi yametokea wapi?
Sikai.
Ha? Hapana. Hebu tafakari tabia ya kujiuza, unaisikiaje sasa hizi? Kwenda ukajiuza wana wanaume, unasikiaje hapo?
Naona aibu.
Unaona aibu. Unaona wapi? Kwani wewe ulikuwa unalala na wanaume kama wangapi kwa siku?
Hapana, sio wewe.
Sio yeye, nimekataa tena. Unachoambia? Ndio maana nakwambia kila siku, kuna mambo mengine mnaongea, you must be forced by your spirit kufundisha watu. Sio wewe unaongea. Kwa sababu sisi hapa ni wanafunzi wa Yesu. Anayefundisha injili hapa ndio anakuja watu wa dini wanasema, mimi nikwambie koko, injili ya pale mimi sielewi. Wewe injili ya wanadamu, kuna injili ya Yesu anafundisha yeye. Kwa hiyo kila mtu hapa kuna ambacho ameokota haraka haraka. Tayari dakika moja. Binti, unasema kwani hapa wewe umekuja lini? Hapa kanisa umekuja muda gani?
Asubuhi.
Asubuhi. Sasa mbona unasema kwani unajisikia nini saa hizi?
Nasikia kizunguzungu.
Sasa kizunguzungu. Kizunguzungu toka. Kizunguzungu toka. Asante Yesu. Haya, nisikize. Unaweza kuzungumza tena?
Hapana.
Makofi kwa Mungu aliye. Haya. Sasa nataka uniambie kwamba kwa wewe kwenye akili yako tabia kwenda kujiuza nini, unasikiaje sasa hizi?
Hapana.
Na?
Hapana, sijisikii chochote. Sifikirii kwenda tena huko.
Ufikirie. Kwa hiyo wewe ilikuwa ikifika jioni unasikia kiu ya kwenda huko, si ndio?
Ndio, na kulingana na hali ya maisha yangu, watoto wanataka kula na maisha mengine inabidi niende tu.
Haya, sasa unaposema sasa hivi sitaenda. Kwani hapo watu watakula nini?
Nitauza chochote nifanye biashara.
Unachoambia? Ndio. Huyu sio binti anayeshindwa kuuza samaki. Sio binti anayeshindwa kuosha hata nguo kwa mtu akapata riziki. Ni spirit. Ni spirit za watu. Kwa mfano wewe kwa siku ulikuwa unakutana na wanaume wangapi kwa siku?
Hata wanne, hata watano.
Watano hadi wanne. Ili uweze na kwa mfano unapata shilingi ngapi?
Siku zingine napata laki 40,000, 50, siku haijulikani.
Lakini uzioni tena hela.
Ndio.
Zingine zinaishia kufungwa, zingine zinaishia
Kula zinayayuka tu bila kujua hata zinaenda wapi.
kwa sababu twende vizuri. Kama anatengeneza laki 50 ngapi? Nguo mwenyewe unalipa mwenyewe. Nikupe mfano. Ina maana wewe unakuwa umetumikishwa serikali nyingine. Unazalisha hela watu wanachukua. Unazalisha hela watu wanachukua. Ni miradi. Hebu tembea mwanangu. Tembea mpaka pale usikie mwili wako sasa na miguu yako iko inauma. Tembea saa hizi. Tembea mpaka hapo. Tembea kaka kwa watu wa Mungu. Sikiliza ninachokuambia wewe. Sikiliza miguu yako iko inauma, rudi tena. Simama mama yangu. Unasikia tofauti nini mwili wako sasa?
Miguu imekuwa mepesi.
Na mwili. Na
Ndio. Na wasiwasi umeniondoka.
uko na wasiwasi muda wote. Usijali. Una mtoto wangapi?
Mmoja
Ana umri gani?
ana miaka 15,
Wa kiume wa kike?
wa kiume.
Kuna nguo zake tu mkononi. Basi usijali mama. Tutakutana. Simama kanisani mtumikie Mungu. Tutakutana Jumapili.
Amina.
Sema asante Bwana Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Haya mama. Siku ya Jumatano kuanzia saa 3 asubuhi Kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Ijumaa saa 3 kama una maelezo binafsi mpaka saa 7:30 ibada inapoanza. Jumapili kuanzia saa 2:25. Unakaribishwa, usije peke yako, njoo na ndugu yako, jamaa yako mwanaumwa, kwa sababu lote linaweza kutokea. Isaidie yeye kuja kuonyesha uwezo wa Mungu aliyokutendea.
Kanisa la Mtume Paulo Tanzania lenye makao yake makuu jijini Mwanza eneo la Kiseke, chini ya mtumishi wa Mungu Mtume Dr. Wilbard Mpapi, wanapenda kuwatangazia kuwa huduma ya maombezi na uponyaji sasa inapatikana mjini Sengerema, ni eneo la Bomani ilipokuwa Elimu Academy. Huduma ya maombezi ni siku za Alhamisi majira saa 9 kamili za alasiri. Waleteni wenye shida mbalimbali kama wanaosumbuliwa na magonjwa, mikosi katika maisha, mapepo, uchawi na uonevu wa mwovu ibilisi. Bwana Yesu atawafungua. Lakini pia huduma hii inapatikana mubashara kupitia Sengerema Cable kuanzia saa 1 kamili usiku hadi saa 1 na dakika 30 usiku. Kwa mawasiliano zaidi kuhusu msaada wa maombi na maombezi, piga simu nambari 0752 67 21 03 au 0686 74 25 98. Nyote mnakaribishwa huduma ya Kanisa la Mtume Paulo Tanzania.
Nami nasema karibuni, karibuni, tujumuike kwa pamoja tuweze kutetea jina la Bwana wetu Yesu Kristo kwamba yuko hai na ana uzima na uhai. Aliyetamka sio mwanadamu. Aliyetamka sio mwanadamu. Anasema Mungu si mwanadamu akasema uongo, wala sio mtu akajuta. Hesabu 23:19. Nani anakuambia? Anasema hivi, hebu sikiliza. Hata kuwepo kusimama mbele zako siku za maisha yako. Kama nilivyokuwa na Musa, ndivyo nitakapokuwa na wewe, na wewe, na wewe, na wewe. Tunaongelea Yesu aliye hai. Alisema nenda, mtakuwa nanyi nami nitajidhihirisha. Angalia Yohana 14:16. Anasema nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi hata milele, ndiyo Roho kweli, ambaye ulimwengu atampokea kwa sababu hamuoni wala mtambui, lakini nyinyi mliye naye, kanisa la Mtume Paulo, mtamtambua na mtamuona, kwa kuwa atakuwa ndani mwenu na atakaa ndani mwenu. Mstari wa 18, Yohana 14:18 anasema sintawacha yatima, naja kwenu. Leo umekubali. Leo umekubali. Leo umekubali. Sitawacha yatima, naja kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa ni yatima na makorokoro yako, umeshajua nimemwona Baba. Umemwona baba yako mama. Umemwona baba yako.